Nadhani unisikia tuliongea ndani.
Ndiyo.
Umenisikia ama wasema ndio tu?
Nimekusikia dada.
Waenda shule kufanya nini?
Kusoma.
Nenda ukasome dadangu. Haya maisha sio mazuri. Mimi nahangaika.
Sawa.
Mimi sijasoma kwa ajili yako na naeka akiba kwa ajili yako dadangu.
Najua.
Ha? Ama wewe wasikia raha mimi nikienda huku nikirudi huku na hili jua.
Hapana.
Yaani napambana kwa ajili yako. Wewe ndio ukasome. Yaani kitabu kiwe hapa, alafu pia usimwache Mungu mdogo wangu.
Sawa dada, nakuahidi.
Ha?
Sifurahii nayaona maisha yetu si mazuri, lakini nakuahidi dadangu, I promise. Tutafanikiwa na insha Allah tutaishi maisha mazuri.
Inshallah. Kwa hivyo wewe ndio ukasome. Na ujue umemwacha nani nyumbani? Dada ambaye wahangaika.
Dada.
Sasa mimi natuma na pesa za ada huko, wewe kumbe hauko shule. Ni promise.
Hapana dada. I promise my sister.
Angalau baba huko na mama waliko, nawe wajue kuwa kule mkubwa ninamwachana na mdogo wake.
Usijali dada.
Tuende zetu shule. Kwa hivyo nakwambia uende ukasome.
Nitasoma dada.
Ah, twende.
Mwenda nyote? Oh.
Nitampeleka tu dadangu kama alivyotuongea pale.
Ah.
Sawa?
Sawa dada.
Nitakasome dada huku. Shika hichi kipesa hapa.
Mambo ya pocket money hapa.
Ndiyo, pocket money. Kwa hivyo ukiangalia hichi sina pesa nyingine, mimi mwenyewe sijui nitakula nini hapa.
Sawa.
Ah. Kaka, mdogo wangu huyu sina mwingine. Umfikisha anapokwenda. Ni sawa kaka. Bye.
Bye. Hello. Niambie babe. Uko? Mimi ndo niko njiani hivyo. Ule mpango wetu ushakuwa sawa. Si unajua babe, shule za funguliwa Friday. Sasa mimi nimeaga naenda shule ili nije kulala kwako. Ah, okay sawa. Hebu dereva simama. Leo si shule, kuna mahali naenda.
Ah. Lakini si dadako ananiambia nikupeleke shule.
Wewe fuata maelekezo yangu.
Anitafutia lawama sasa.
Nipeleke.
Sawa.
Ah, babe.
Jamani, muda kweli jamani.
Niambie.
Namnaga vipi wewe mpaka ukaepuka hilo jambo, mpaka ukafika nyumbani kweli?
We.
Da, kana furaha kweli ya kiamu.
Guess what babe?
Naam.
Hapa napo kipesa cha break hapa na dadangu.
Ah, shukrani kweli wanipenda
Brother.
Sana.
Kidogo na maongezi nawe. Kidogo.
mimi hapa.
Kidogo. Njoo hapa. Njoo. Kaka, vipi?
Naam, wema kabisa. Kwa nini?
Bro, wewe si ni mtu mzima wewe?
Ndio
Ule mtoto wa shule vipi?
watoto wa shule ndio wazuri baba, wabichi wako moto hawa.
Bro, sijui kama wajisikia unachokiongea.
Ndio.
Ndugu yangu, mimi nikwambie tu kitu kimoja, yule ni mtoto wa shule. Ushaelewa?
Naam.
Hata kama hana wazazi ni yatima, lakini upaswi kufanyia vile, wamharibia malengo yake yule.
Ndugu yangu, wale ndio watoto wa kula. Wewe kama hujawahi jaribu, jaribu siku moja. Watoto wa shule ndio wazuri.
Bro, laiti ingekuwa ni dada yako yule. Nina imani wewe uko na dada, utajisikiaje?
Kaka, nimezaliwa peke yangu mimi mwanaume, siwezi chapiwa mimi. Ndio.
Sawa, kama huna dada, lakini kumbuka na wewe kuna siku utakuwa baba. Utajisikiaje siku binti yako amekuaga yuenda shule, alafu kumbe yuko na mwanamume huko nje? Bro, si kitu kizuri kabisa. So wewe jifikirie ndugu yangu, jifikirie sana. Yule binti wa watu, ile ndio future yake, unamharibia maisha yake. Kangu, vitu vingine ni vya kuviepuka.
Nikusikia kaka.
Wanawake wako wengi, na kama wampenda kweli, kwa nini usimsubiria akamaliza masomo yake? Kwa nini wewe usiwe sababu ya kumsaidia yeye kutimiza ndoto zake? Bro, mwache binti wa watu afanye masomo yake. Halima, mbona ninachokiona ni tofauti? Halima, wewe pale umelia na dada yako, mkalilia hali zenu za kimaisha, akakwambia usome kwa bidii na ukampromise. Hiki ninachokiona ni gani? Umekuja kwa mwanamume.
Mwalimu.
Wewe unanipangia kama nani? Unanipangia kama nani? Wewe si mpoa kazi tu ya tuktuk ya kunipeleka shule na kurudisha nyumbani? Jituze, achana na mimi. Babe, mbona uko na stress? Nini mbaya?
Baby, haya maneno yenye huyu bwana ameongea mazito kweli.
Maneno gani?
Nataka usome kwa bidii.
Achana na yule.
Baby, nisikize, nisikize. Naomba unisikize. Mimi nipo, siendi mahali. Nataka usome kwa bidii. Maliza masomo yako. Mimi nipo, siendi mahali. Takuwa na wewe. Na Mungu akijalia pia tunaweza tukafunga ndoa baadaye.
Sasa washika maneno ya yule kweli?
Sishiki maneno yake, ila ameongea mazito yule bwana.
Mazito gani?
Yale maneno si ya kuyachukulia hivi hivi. Mimi kama mtu mzima nimefikiria yale maneno.
Kwa hiyo unipendi?
Nakupenda. Nataka usome. Nataka usome. Nisikize mimi. Kama wanipenda kweli utasoma kweli kwa bidii. Ila usije tena tukaonana tena mtaani pengine. Nataka usome, nataka utie bidii katika masomo yako. Nisikize tafadhali, kama kweli wanipenda. Fanya hivyo.
Sawa. Sawa.
Sawa. Hata nikupeleke kwa tuktuk. Shukran brother. Shukran sana.
Bye.